Kazi
Kazi hii hapa nimeanza mwaka 2000 chini ya mwalimu wangu Saidi Mboge akiwa yuko Mwanza sehemu moja ya Nyanguge, wilaya ya Magu.
akiwa wapi?
Nipo kafika Lindi hapa sikumkuta fundi, isipokuwa alikuwa ni fundi wa kutoka Mtwara anakuja hapa. Alikuwepo lakini si wa mkaji, alikuwa ni wa kutoka na kuingia. Kwa hiyo mimi sasa nimeweka makazi. Nimeweka makazi, yeyote anayeweza kuwa ananitafuta anaweza kanitafuta kwa namba zangu 0620 788 116 kwa jina la Richard, napatikana sana.
Kwa mfano mtu anahitaji mashine, akija kukupigia kwa namba zako za simu hizo, unaweza kumsaidia kupata mashine?
Anaweza kapata na atapata ambayo iko bora, kwa maana mimi mwenyewe sipendi nichakachuliwe. Kwa hiyo na mimi wa kunichakachua sitampenda, kwa hiyo na mimi nitapenda na mimi simchakachue. Kwa hiyo lazima atapata mashine nzuri ambayo atadumu nayo na atafanya nayo kazi ya bila kuamka kwenda kwa fundi, bila kusubiria kitu cha aina yote. Yeye ni kuamka kwenda baharini na kurudi.
Kuna mashine zinaingia kutoka Comoro.
Ndio.
Ushawahi kuzipata hizi na kuzifanyia kazi kwenye ofisi yako?
Hizi nimewahi kuzipata na tunazifanyia marekebisho, kwa maana kabreta zile zinakuwa ziko tofauti.
Tofauti wake nini?
Tofauti wake unakuwa kabreta zile zinakuwa za mafuta ya taa. Kwa zile tunazibadilisha, tunabadilisha kabreta, tunabadilisha valve kinanda. Basi zile mashine zinabadilika kutoka kwenye mafuta ya taa kurudi kwenye petroli. Lakini pia zile mashine za kutoka Comoro, watu wasiwe wanajikita kwamba wanapata mashine moja kwa moja automatically. Zile mashine zinafanywa overhaul, wanatengeneza kwanza ndipo zinaletwa huku kwa ajili ya kuuzwa. Zinafanywa kwa maana kama hapa juzi juzi nimepata mashine imetoka Comoro nikaikuta imeshavunja ringi ndani. Unaona? Zingine zinafika hapa zinakimbia siku mbili, double coil zinakufa. Unaona kwamba kitu hicho kinakuwa kimeshatembea muda mwingi. Sema tu wale wanakuwa kwamba wanajua kwamba sisi hapa tunataka kuuza, sasa tufanye overhaul kusudi mashine iende kafanye vizuri. Kwa asilimia fulani hawako vibaya, kwa maana wao wanafanya service kwanza, kinyume cha kumuuzia mtu mashine ambaye haina service, kwa maana anaenda kusumbuka na hata saa nyingine anaweza akakunyima hela kwa maana kitu kiko vibaya. Kuingia katika biashara ya uvuvi ni sahihi, kwa maana hiki ni kipato. Mwenyezi Mungu akitia tiki lazima unapata, maana humu kuna samaki wakubwa wakubwa wenye kuuzwa hela nyingi. Kwa hiyo akiingia humu mimi namkaribisha sana. Kwa mimi kama fundi ninajua kwamba atakuwa ameongeza na kipato kwangu pia. Lakini sasa uvuvi unaoshamili sasa hivi mzuri, anatakiwa atumie fiber, na kama anataka kutumia ufundi na ni uvuvi wa maboti pia inawezekana, isipokuwa naandaa hela nyingi, si chini ya milioni 30. Chini ya milioni 30 mpaka anapata nyavu na mashine na kila kitu. Milioni 30 anapata boti nzuri ambayo ni mpya, itakuwa imeandaliwa vizuri. Horsepower 40 mashine atakuwa anapata mpya. Lakini nahisi kwa sasa hivi Yamaha original sasa hawaipati. Sasa tumekuja tunapata mashine ambazo ni hizi za Kichina. Lakini nazo wenyewe tunaona zinatumia, lakini baadaye zinabanduka banduka marangi kwa sababu sio original. Tumeshazipata mashine kama tatu hapa kwetu Lindi, tunaziona jinsi zilivyo, haziko kama matoleo ya hapo nyuma kidogo. Lakini tunamkaribisha mtu wa namna hiyo ambaye anaweza kaja hapa, awe mvuvi mdogo wa mshipi kwa maana ya kutumia fiber, kwa kutumia boti kubwa. Tunamkaribisha pia mwenye mvuvi wa dagaa pia tunamkaribisha. Atakuwa anaongeza kipato kwetu hapa Lindi.
Hizi ni durusu durusu za historia.